Leo nataka tushughulike na roho ya kucheleweshwa. The spirit of delay, roho ya kucheleweshwa. Roho ya kucheleweshwa. Tunashughulikia roho ya kucheleweshwa. Na hii roho inakamata watu wengi sana. Bwana asifiwe sana. Tunapozungumza roho ya kucheleweshwa, maana yake Mungu anapoamua kufanya kitu huwaga anakifanya na kinatimia kwa wakati. Lakini kazi ya adui ni kuhakikisha kile kitu ambacho ulitakiwa ukipate kwa wakati mwafaka au kwa wakati maalum, unakuta kinazunguka, unachelewa namna ya kukipata. Na ndio maana wakati huyu anatoa ushuhuda anasema wenzake wakaondoka, lakini yeye akabaki. Manake kulikuwepo na roho ambayo inampiga danadana. Kuna watu wengi unakuta wanacheleweshwa kwenye maisha yao. Majibu Mungu alishaachilia, lakini shetani ana uwezo wa kukuzungusha. Kuna watu wengi sana, hata mimi nilishanikuta, mnatembea na roho ya kucheleweshwa. Mambo yenu hayatimii kwa wakati, mambo yenu hayafanikiwi kwa wakati. Lazima kuwepo na mzunguko ili kufanikisha jambo lako. Ukishaona hizo dalili, maana yake kuna roho ya kucheleweshwa, sio tu zinazoonekana, bali Mungu anaweza akakufunulia hata kwenye ulimwengu wa roho, ukagundua kabisa kwamba hii ni roho ambayo natembea nayo, ni roho ya kucheleweshwa. Kuna watu wengi mko mahali hapa, na wewe unayenisikia, wengine mnaota mkiwa shule za msingi wakati mlishamaliza shule. Sema amen. Wangapi mnaota mkiwa shule za msingi? Yaani umemaliza shule zamani, lakini bado unaota ukiwa mazingira yale yale. Shetani anakurudisha kwenye maisha ya nyuma. Ukishaota hizi ndoto sio rahisi kufanikiwa. Jumanne alikuja mama mmoja akaniambia kila anapopata mtaji kuanza biashara waga anaota ndoto akiwa shuleni. Na kishaota ile ndoto, biashara lazima mtaji wote ufe, biashara lazima ipukutike. Nikamwambia mama, umebeba roho ya kucheleweshwa. Shetani yupo ili atucheleweshe. Kwa nini anatuchelewesha? Kwa sababu hakuna kitu kizuri kama muda. Ukifanya vitu kwa muda ni vizuri sana. Sema amen. Nilisikia mhubiri mmoja na hubiri anasema, ukitaka kufanikiwa muombe Mungu ufanikiwe ukiwa kijana, ndio utayafaidi matunda ya mafanikio yako. Kwa nini alisema hivi? Kwa mfano unakuta mtu ana miaka 80 anajenga ghorofa, limsaidie nini? Hawezi kufaidi. Mtu ana miaka 70 ananunua gari, hata ufaidi. Yaani kuna vitu ambavyo lazima umwombe Mungu akupe ukiwa ungali uko na nguvu. Nguvu zinapoisha havitakuwa faida kwako. Na kwa kanuni na taratibu za kimungu, Mungu ni makusudi ya Mungu tuyafaidi matunda ya kazi zetu, matunda ya maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa kwa nini hatuoni vitu vikitokea? Kwa nini wakati mwingine unaanza biashara vizuri, ile biashara unakuta yani kupata faida ni ngumu sana, mpaka kuja kupata faida. Wengine unaweza kuwa unamfanyia hata mtu kazi, unapeleka vitu bidhaa unaweka pale, unakuta huyo mtu mpaka akulipe atakuzungusha mpaka ile pesa lengo ambalo ulitakiwa ufanyie unairisha. Ukishaona hiyo dalili, maana yake kuna roho ya kucheleweshwa. Shetani anakuchelewesha ili kukuondoa kwenye ramani ya mafanikio yako. Sema amen. Sema amen. Wakati mwingine unaweza ukalaumu watu, kwa nini? Yaani mtu umemfanyia kazi hapa anakuwa mgumu kukulipa mshahara. Dada mmoja alikuwa ananiambia, anasema anafanya mshahara analipa pesa nzuri sana, lakini pesa wote wanapewa mshahara mzima, ila yeye anapewa robo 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 robo. Kwa nini? Nilipoweka mikono kuomba, mapepo yakasema tumeweka roho ya kucheleweshwa na kukataliwa. Kuna watu mnabeba roho ya kucheleweshwa, ndio maana mambo yenu hayafanikiwi kwa wakati. Mna bidii za kufanya kazi, mna bidii za kutafuta maendeleo, lakini maendeleo hayapatikani. Huwezi kufanikiwa kama una roho ya kucheleweshwa. Lazima hiyo roho ya kucheleweshwa iondoke. Na ndio maana watu wengi, kama alivyokuwa anasema mzee pale, wanapata pesa lakini pesa hawawezi kuifanyia chochote. Wengine wakipata pesa, jana kuna mabinti wawili walikuja, ni ndugu, nasema kwenye uzao wa mama yao wanapopata hela magonjwa ndipo yanapotokea.
Pesa ikiisha na ugonjwa umekoma. Na kuna watu hapa mkipata hela ndipo shida zinapotokea. Ukishaitumia ile pesa shida yako inaisha. Shetani hataki uendelee. Shetani anataka ubaki hapo hapo ulipo. Sasa tusiposhughulika na hii roho hauwezi kwenda popote. Roho ya kucheleweshwa ni mbaya sana. Kuna watu umecheleweshwa kuolewa. Ushakutana na binti amechumbiwa miaka 10 uchumba. Akasema huo ni uchumba au ni sebule? Miaka 10. Sasa hicho sio chumba, hiyo ni sebule kabisa. Wa kwanza, wa pili, wa tatu na kuchunguza. Unachunguza nini? Unachunguza maini. Wa tatu, wa nne, wa tano. Na binti yupo tu, anasema atanioa. Alishakuja binti amechumbiwa akiwa na miaka 30, sasa hivi ana 40. Nikamwambia nipe picha yako ulipokuwa miaka 30, akaonyesha, nikamwambia unaona hapo ulikuwa kabinti, sasa uzee unakuja. Nilipofika miaka 40 jamaa akamwambia nasikia Roho Mtakatifu amenizuia. Kumbe amepata mwingine. Amebeba roho ya kucheleweshwa. Kawakataa, huenda aliyemkataa alikuwa na kusudi naye jema. Kawakataa hawa, kamkubali ambaye ametumwa ili kumchelewesha. Na kuna watu wanatumwa kwenye maisha yako ili kukuchelewesha. Tunaposhughulika leo kwenye maombi lazima tuwaondoe kwa jina la Yesu. Na kuna watu unaambatana nao sio wao, ila wametumwa, wamewekewa roho ya adui kuhakikisha usivuke unapotaka kwenda, ukae hapo hapo. Ulimwengu wa roho una siri nyingi sana, watu wa Mungu. Ndio maana kila siku nakufundisha, si kila mtu wa kuambatana naye, si kila mtu ni rafiki. Halo, geukia rafiki yako mwambie nakupenda sana, ila sikuamini hata robo. Mwambie nakupenda ila kukuamini ni ngumu. Sema amen. Sema amen. Hii roho inazunguka katika anga la, hata anga la Chanika lipo. Unajua kwenye ndoa inaweza kuwa kwenye elimu. Hujaona mtu analisiti na kulisiti wala hafanikiwi kutoka, anatafuta tu credit moja, a balance code inashindikana. Kwa nini? Amecheleweshwa kwenye elimu, kwamba wewe, kwa nini wote wanaocheleweshwa maana yake wanakuwa na kesho yao inakuwa ni nzuri, wanakuwa na bright future, wanakuwa na kesho nzuri. Kwa hiyo shetani anachokifanya ni kuhakikisha kwamba wavuke. Unakuta mtu analisiti mwaka hadi mwaka, unakuta anasema bado naitafuta credit, bado naitafuta credit, inafika sehemu anakata tamaa. Sasa hii roho, wakati napata ujumbe nikaanza kuwaza, ili anga la Chanika lina roho ya kuwachelewesha watu wasifanye mambo. Halo? Ndio maana tutakuwa na ibada maalum siku kama mbili tatu. Tutaifanya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Tutashughulika na masuala ya kiroho ya hali zina anga, kwa sababu ndio maana watu wengi hapa mnapokuwa mnaishi mjini maisha ni mazuri. Unapojenga, kwa kawaida ukijenga nyumba, unapoingia ndani ya nyumba lazima nyumba ile uwe na baraka, kwa sababu ni nyumbani kwako. Lakini kuna watu wengi mkishahamia nyumbani kwenu mipango inakwama, hampati tena pesa, shida haujajua. Anga na ardhi imebeba roho ya kucheleweshwa. Ndio maana wengi wanajenga Chanika. Chunguza Chanika nzima hii, 75% au 50% wanajenga hawamalizi nyumba. Ukweli huo? Unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, ila ni kitu cha kiroho. Anajenga kisha fika sema, anasema ah, wacha tu hapa tu nipige tu mbao, wala hangaiki wala fungi na nili, anapiga hivyo anahamia. Unadhani kitu cha kawaida? Okay, ngoja nikwambie, kama unajenga hiyo roho ikemee kwa jina la Yesu. Halo? Na nitakufundisha yeyote ambaye hujajenga au umejenga umeishia njiani, kwa maombi tutakayoomba hapa kwenye hizo siku ambazo zinakuja, lazima utamaliza kwa jina la Yesu. Halo? Hujawahi ona mtu ananunua kiwanja vizuri afu anaishia njiani? Kinakaa anasema bora nikiuze nifanyie mtaji. Lakini lengo hakuwa mtaji, alinunua kiwanja ili afanyie nini? Ajenge. Lakini kwa sababu kuna roho ya kucheleweshwa imetupwa juu yake, inafika sehemu anaona kujenga haiwezekani, ni kama anachelewa, anaamua kuuza. Ameshaisha, lengo limeisha.
Lakini kusudi la Mungu ni kwamba kila unachopanga kinatakiwa kiende kama unavyokipanga. Sema amen. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 4 mpaka wa 5, Bwana akayafanikisha mambo yote mikononi mwa Yusufu. Kila kitu unachokifanya, mpango wa Mungu ni kwamba kifanikiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha Ezekieli 12 mstari wa 35, mstari wa 25, Ezekieli 12:25, Biblia inasema, maana mimi ni Bwana, mimi nitanena na neno lile litakalolinena litatimizwa, wala alitakawilishwa tena, manake alitacheleweshwa tena. Maana katika siku zenu, ewe nyumba iliyo hasi, nitanena neno hilo na kulitimiza, asema Bwana Mungu. Neno la Bwana alikawilishwi, alicheleweshwi. Ila kwa nini tumecheleweshwa? Mtu anaolewa akiwa na miaka 25, anakuja kupata mtoto akiwa na miaka 38. Roho ya kucheleweshwa. Na penyewe kwa shida sana. Roho ya kufanyaje? Kucheleweshwa. Hata kwenye uchumi kuna watu mmecheleweshwa. Kuna watu mimi na uhakika miaka ulionayo hata milioni 2 hujui inafananaje. Kweli uongo? Eh? Sasa nadhani huwaga nauliza swali. Yule anayemiliki ana macho 7. Eh? Emu mpige picha yule tajiri yeyote unayemjua. Si binadamu kama wewe? Kwa nini yeye afanikiwe usifanikiwe? Manake kuna kitu kinakuzuia. Hello? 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 Roho ya kucheleweshwa ni kama sumaku, ikimkamata mtu kuchomoka ni ngumu. Mpaka aelewe, afundishwe, achukue hatua. La sivyo utoke. Utazungukia pale, unarudi pale. Kama wana wa Israeli walivyokaa utumwani. Ile safari ilikuwa ni ya siku chache wafike katika nchi ya ahadi. Lakini roho ya kucheleweshwa, walizunguka sana. Walizunguka miaka mingapi? 40 jangwani. Miaka 40. Yaani unatoka hapo unaenda kama Mwanza, umetumia miaka 40. Unaenda bila kufika. Na hiyo inakuja ili kuondoa amani na furaha kwenye maisha yako. Na ndio maana unakuta watu wengi wanaumwa mpaka vidonda vya tumbo, wanaumwa mpaka pressure, wanaumwa magonjwa moyo. Kwa nini? Kwa sababu roho ya kucheleweshwa iko. Kwa kawaida mwanadamu ana ukomo wa uvumilivu. Sawa? Yaani wewe hapo unayenisikiliza una kikomo cha kuvumilia. Kuna sehemu ikifika uvumilivu unaondoka. Uvumilivu ukishaondoka ndio shetani anapopata nafasi. Halo? Halo? Japokuwa Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini binadamu yeyote ana kiwango cha kuvumilia mwisho. Waingereza wanasema climax. Ana kilele cha kuvumilia. Akishafika pale imeisha. Anaanza kuchukua maamuzi mengine. Sasa neno la Mungu linasema Bwana atakawilisha, atachelewesha neno lake. Na Biblia inasema Mungu analiangalia neno ili alitimize. Kwa nini maneno hayatimii kwenye maisha yetu? Mungu alisema hatatubariki, mbona baraka hatuzioni? Yako mwenyewe utaishi, mbona hivyo? Utakula chakula chako mwenyewe, mbona chakula cha shida? Kila kitu cha shida. Kwa nini? Unapoona hivi vitu usichukulie kawaida. Maana yake kuna roho kwenye ulimwengu wa roho imesimama ya kwamba huyu mtu asivuke. Na hiyo roho tutaishughulikia kwa jina la Yesu. Nasema hiyo roho tutaishughulikia, tuachilie kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Sasa hizi roho za kucheleweshwa zinatokana na mambo mbalimbali. Nataka nizungumze kwa haraka kidogo. Hizi roho za kucheleweshwa huwaga zina vyanzo mbalimbali, lakini mimi nitazungumza vyanzo vitatu tu. Hebu stopisha kidogo. Hizi roho za kucheleweshwa huwaga zina vyanzo mbalimbali, lakini leo nataja vyanzo vitatu vinatosha. Chanzo cha kwanza zinaweza zikawa ni roho za kurithi. Inherited spirit, roho za kurithi, roho za kurithi, roho za familia. Ndio maana kuna baadhi ya familia kufanikiwa kwao ni ngumu. Kuna baadhi ya familia kupata ndoa ni ngumu. Kuna baadhi ya familia kusoma ni ngumu.
Kuna baadhi ya familia kufanikiwa ni ngumu. Kuna baadhi ya familia magonjwa ni kitu cha kawaida kwao. Maanake hizo roho kama ziko ndani ya familia yako zinaweza zikakufanya usiende mbele. Bwana asifiwe. Naona nisikia ni shahidi. Kuna vitu unaviona, yani kila familia ina historia yake. Sawa? Alikuja mama hapa akaniambia yeye ameshakuwa mtu mzima sasa miaka 60, ila anasema hakuna aliyeolewa. Wako wasichana 6, afu ndio mwisho. Hakuna aliyewahi kupata ndoa. Hayupo. Sasa si jambo dogo, ni jambo la kiroho. Kwa hiyo unakuta kitu ambacho unakutana nacho kinatoka kwenye ukoo wenu kinazunguka. Nishai kukutana na mama mmoja, kwao wote ni wajane. Wakiolewa wakifikisha miaka kama 10 na ngapi, waume zao wanakufa. Bwana asifiwe sana. Ila wewe ambao umekuja kwa Yesu, hii roho lazima tuivunje kwa jina la Yesu. Na hiyo maana yake hiyo ndio maana halisi ya kumkimbilia Yesu. Kimkimbilia Yesu lazima hata wasiomkimbilia wakuulize ulienda wapi? Mbona sisi tulikwama? Ila wewe mbona umeondoka, umeendaendaje? Unawaambia Yesu aliye amenisaidia. Sema amen. Enda haraka kwa sababu ya muda. Chanzo namba 2 ni roho za kichawi. The spirit of witchcraft. Roho za kichawi. Tunapozungumza uchawi, watu wa Mungu, wanaoroga watu wasifanikiwe ni wachawi. Sawa? Muulize mwenzako hujarogwa? Muulize hujarogwa wewe? Anasemaje? Lazima utakuwa umerogwa. Kama hujarogwa mbona huna hela? Hujarogwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Matatizo mengi ya wanadamu kwa asilimia kubwa yanatokana na masuala ya uchawi. Uchawi tu. Watu hawana amani kwenye familia, uchawi. Watu wanakufa mapema, uchawi. Migogoro, uchawi. Unajenga nyumba bila kuisha chanika, uchawi. Unafanya kazi hela unazipata ujuzi unapokwenda, uchawi. Asilimia kubwa uchawi ndio unaotenda kazi. Nataka nikwambie uchawi upo. Mtu asije akakufariji kwamba hakuna uchawi. Uchawi upo. Halo? Na wachawi tunaishi nao. Na wengine ni ndugu zetu, na wengine ni marafiki zetu. Na hapo unaweza ukashangaa yuko mchawi. Mwingine anasema hapo ukija utakufa tu. Mimi ukija hapa sikuombei eti, mimi nakuombea ufe. Kitoka hapo katapike damu nyumbani kwako ufe. Kwa sababu lengo la mchawi sio jema. Mchawi anakuja kuua, kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo kabla ya kuchinja, kuua na kuharibu lazima achinjwe yeye na familia yake kwa jina la Yesu. Halo, habari kwa sababu nimeziona kwa macho. Sisi nyumbani tulikuwa tunarogwa vya kutosha. Nimeona uchawi kwamba upo. Siku moja mdogo wangu taa zinawaka kama hivi, mdogo wangu hakika naye nifuata. Saa 2 ikiwa na kakaangu naye nifuata na mama na mdogo wetu wa mwisho, wengine wako shule, wengine makazini. Ghafla tukaona mtu anavuja damu. Tukiwa pale mwili mzima unatoa damu, kumwangalia tukakuta amechanjwa chale. Amechanjwaje chale wakati tupo wachawi? Halo? Halo? Ndio maana ukiamua kumtafuta Mungu mtafute, maana mchawi hana huruma na wewe. Halo? Ndio maana mimi kwenye maombi waga siombei mchawi. Yaani waga na option mbili, afe au aokoke. Na akiokoka aseme nimeokoka tu, alete vifaa vya uchawi alivyokuwa anarogea. Kwa sababu waga wako hivi, anasema nimeokoka, kumbe bado ana mikoba ya kichawi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukakuta mchawi akiamua kwamba usiende, hauendi popote kama una nguvu ya Mungu. Kushinda mpaka uwe na nguvu ya Mungu. Kuna watu wengi wamerogwa wasiolewe, kuna watu wengi wamerogwa yaani wasifanikiwe, wasipate kazi, wasizae, ni uchawi. Na ubaya ni kwamba mchawi wamejaa na waganga wa kienyeji wamejaa. Kwa hiyo watu wakiona uchawi wanakwenda kwa mganga. Nataka nikupe siri unayenisikia, mganga hawezi kushinda uchawi. Kwa sababu mganga ni zizi moja na mchawi. Hakuna mganga wa kweli, yani ambao ni original. Kuna waganga original ambao ni wa shetani kweli kweli. Achana na wale matapeli. Kuna waganga original.
Wale waganga hawezi kuwa mganga bila kuwa mchawi. Mganga ni mchawi aliyeacha uchawi akaamua kuja kwa kivuli cha kwamba anasaidia watu. Na nchi yetu imewapa usajili. Unaambiwa mganga wa tiba mbadala, lakini ana tunguli. Ukimwendea ukasema mama fulani namchukia nitume jini, anakubali. Sasa mganga anayesaidia watu anaua watu. Halo?
Amen.
Wangapi mlishawahi kwenda kwa waganga? Uwe mkweli. Mimi namba moja. Wewe ni mtakatifu kwenda kwa mganga? Je, kwenda kwa mganga? Toka uzaliwe. Wewe mzuri kwenda kwa mganga? Wengi. Ila waganga hawana dini. Mganga mmoja nilienda siku moja. Mimi nilienda kawaida tu. Nilikuwa nafanya kazi za NIDA. Nikafika kijiji fulani. Nikasema bwana mtaalamu upo eh? Najisikia vibaya naumwa, naomba uangalie nasumbuliwa na nini. Akasema wewe tena nyie ndo anijui. Yaani nyie ndo mnatufungia riziki kabisa. Riziki zimeisha kwa sababu ya makanisa. Nikamwambia kwani mimi na kanisa? Akasema mimi nakuona wewe moto. Akasema wewe unapotembea umezingirwa na moto. Alikuwa ni mganga aliyekuwa na mapepo anaona. Kanisa lilipo mganga wa kienyeji hawezi kufanikiwa. Halo?
Amen.
Halo? Nilikuwa nasikia ng'ambo hapo kuna mganga, sijajua kama bado yupo. Bado anafanya shughuli zake. Eti Bwana Said. Sina sikia alikuwa mganga hapo ng'ambo. Bado yupo? Hawezi kuwepo hata kama yupo anakaribia kufa. Labda aache uganga. Ukiona mtaa mmoja umepakana mganga anayepiga tunguli, ndugu yangu, huo mtaa ni hatari. Kwa hiyo kazi ya giza ni kuzuia watu. Ndio maana wachawi hatuwapendi, kwa sababu neno mchawi ni mtu mbaya sana. Bora hata mchawi akawa anakula nyama. Anayekula nyama hana madhara. Bwana asifiwe.
Amen.
Ila na mwenyewe anaweza kuwa na madhara kwa sababu ukinenepa nenepa anaweza kusema hii supu hii anza kushika hii supu imo supu hii. Anaanza kuangalia. Ukipita tu anasema mboga yetu hii. Kama usali anasema mboga yetu hii. Wachawi wanakula nyama kabisa, wapo wana nyama. Nyumbani tulikuwa tunakaa na mtoto mmoja anaitwa Frido. Sasa nimetoka likizo, nilikuwa kidato cha tano cha sita. Nitoka Dar es Salaam nimeenda nyumbani nikamkuta, akasema hebu ngoja nimuombee huyu mama. Akaweka mkono pa, akalipuka mapepo. Alafu baadaye akaanza kutusimulia, ujue mimi nilikuwa nakaa na shangazi. Kila Jumamosi shangazi alikuwa anaenda na ndoo. Anasema anaenda jirani amechinja mbuzi. Anasema zile nyama nilikuwa nakula, ila zile nyama nilikuwa sizipendi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baadaye yule mtoto wakati alipokuwa anakuwa anaongezeka, akajua ni nyama za watu. Watu wanakula nyama. Ndio maana ni hatari sana kuota unakula chakula usiku. Kuota unakula nyama. Mara nyingi nyama utakazoziota ni za watu. Ndio kazi ya mchawi. Anakufuata wewe ambao una nguvu ya Mungu, anakupa nyama za watu. Akishakupa nyama za watu amekuingiza kwenye agano la kuzimu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Sema kwa jina la Yesu. Kila roho ya kwenye uchumi, roho ya kucheleweshwa kwenye mahusiano, roho ya kucheleweshwa kwenye mafanikio, ninaikataa, ninaikataa, ninaikataa kwa jina la Yesu. Amen. Hapo twende tukashughulikia hilo. Chukua sadaka yako ambayo umekuja nayo. Wewe ambao umekuja na fungu la 10, njoo mbele nikuwekee mikono. Na fungu la 10 mpe bahasha. Haleluya hosana. Haleluya hosana. Haleluya hosana. Wewe namuna gani? Baba namuna gani? Wewe namuna gani? Nasema Baba, Baba namuna gani? Nikusifu namuna gani? Nikuimbie namuna gani? Ah, namuna gani? Nikuimbie namuna gani? Mchungaji anaposema simama, simama. Kama unataka kukaa atakukalisha kwenye ulimwengu wa roho. Utashangaa tukifika.
Mbona kama kwenye kiti hautoki? Vipi, nimeenda kanisa gani? Sikiliza maelekezo. Toa bahasha hiyo iliyodondoka hiyo. Toa. La kumi njoo. Kama una shukrani njoo. Simama hapo. Tufanye haraka. Hapo hapo tu simama hapo. Okay, hapo. Nyosha juu. Funika macho. Nyosha sadaka yako hiyo. Baba Mfalme, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Ninasema asante kwa ajili ya utukufu wako na neema yako. Nalibariki jina lako Bwana kwa kila mtu ambaye amenyosha bahasha yake kwa ajili ya fungu la kumi. Bwana, ulisema kwa ajili yao utamkemea yule alaye, utakemea magonjwa, utakemea mateso, utakemea madeni, utakemea roho ya hasara. Ninawabariki katika jina la Yesu, wapokee neema na baraka. Yesu akubariki akutunze, Yesu akubariki akutunze, Yesu akubariki akutunze katika jina la Yesu. Pokea neema, pokea baraka na ushindi. Amen. Nyosha sadaka yako juu. Baba, katika jina la Yesu nawabariki ambao wamekuja na sadaka hizi. Ninaombea neema na baraka. Ninaomba Bwana kuwatunze na kuwahifadhi. Mkono wako usioshindwa Bwana, ninaomba ukaonekanie. Baraka za Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ziambatane pamoja nao pale wanapotoa Bwana, ukapate kuwarejeshea sadaka zao, zibarikiwe katika jina la Yesu. Amen. Furahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana.
Mama twende, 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 twende,
Nyumbani mwa Bwana, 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 nyumbani mwa Bwana,
twende, twende. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
nyumbani mwa Bwana,
Twende,
nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana.
twende. Njoo mbele. Tufanye haraka. Tufanye haraka. Kama huwezi kukaa unaweza kusimama mzee, ila wengine tupige magoti. Kama unaweza kupiga magoti. Nyosha juu sadaka yako. Anza kusema na sadaka yako. Semea neno sadaka hiyo. Sema kitu ambacho Mungu anataka afanye. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya baraka na neema. Ninasema asante Mfalme kwa ajili ya watoto wako ambao wako tayari kusikia Bwana injili ikihubiriwa maredioni, kwenye TV na mitandao mbalimbali ya kijamii. Yesu, ninawabariki, ninawaombea baraka, ninaomba pale wanapotoa Yesu kawazidishe. Pokea baraka na neema, pokea baraka na kibali, pokea ushindi, pokea uwezesho wa Mungu Baba, pokea uwezesho wa Roho Mtakatifu, pokea uwezesho wa Jehova, pokea uwezesho, pokea uwezesho, pokea uwezesho, pokea uwezesho kwa jina la Yesu. Pokea uwezesho, pokea uwezesho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yesu akulinde, Yesu akubariki, Yesu akuinue, Yesu akutendee mema, kibali chake kiwe juu yako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Unaweza kiu yangu hata kama nina dhambi. Hata kama nina dhambi, naomba unisamehe. Nina dhambi, soma kwa yako. Naomba unisamehe, unisamehe, Anza kuisemesha, anza kuisemesha, anza kuikataa hiyo roho ya kuchelewesha. Imekuchelewesha, imekuchelewesha, haujali, imekuchelewesha, ndio maana una huzuni, imekuchelewesha, ndio maana kila kitu unachofanya hakifanikiwi, inakuchelewesha hiyo roho. Iapisha kwa jina la Yesu, ikatae kwa jina la Yesu, ikatae roho ambazo zinatokana za kurogwa, yeyote yule aliyetumiwa roho ya kucheleweshwa, kuanzia sasa ninaiamuru, omba, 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 sema neno, sema neno, usikae kimya, sema raba ba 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 raba ba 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 raba ba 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 reba ba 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 ba. Fire, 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 fire. Moto, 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 moto. Hiyo roho inatoka, hiyo roho inakuachia, hiyo roho inakuachia, hiyo roho inakuachia, roho ya kucheleweshwa. Sema mbele za Bwana, nikatae nzuri, ni roho chafu, ni roho ya giza, ni roho ya kuzimu, ni roho ya kichawi, ni roho ya kipepo, ni roho ya nguvu za majini zinazochelewesha watu. Ikatae, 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 iapishe, isemee, isemee, itoke, itoke, itoke kwenye maisha yako, itoke kwa jina la Yesu, itoke kwa jina la Yesu. Imekuchelewesha, imekuchelewesha usimiliki, imekuchelewesha usitawale, imekuchelewesha usipate. Fire, moto juu ya moto, moto juu ya moto, moto juu ya moto. Ikuachilia kuanzia sasa, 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 ikuachilia kuanzia sasa. Hiyo roho ikuachilie, hiyo roho ikuachilie, hiyo roho ikuachilie. Iachie hata huduma hii, iachie hata kanisa hili, iachie hata utumishi wangu. Hiyo roho ya kuchelewesha kwa jina la Yesu. Raba baba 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 raba rabakata rabakata yandamakata rabasa yandarabakata rabasa yandarabakata rabasa. Ikata hiyo roho, piga hiyo roho, jitenge na hiyo roho, jitenge na hiyo roho, jitenge na hiyo roho, jitenge na hiyo roho. Sema kinywa chako kisikae kimya, ikatae mbele za Bwana, ikatae hiyo roho, inakuchelewesha, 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 inakuchelewesha. Iapishe iondoke, iapishe iondoke. Imekuchelewesha usizae, imekuchelewesha usimiliki, imekuchelewesha mpaka imekuweka kwenye madeni. Ninaikamata, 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 ninaikamata hiyo roho inayotokana na nguvu za mizimu, inayotokana na roho za shetani. Hiyo roho naikamata, hiyo roho Sasa Yesu akufungue sasa. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Nataka nimwombee mama fulani hapa. Nataka niombee tumbo la uzao wa tumbo lake. Yule mama pale nyuma kabisa. Nyuma kabisa. Yes. Nasikia Roho ananiambia nimwekee mikono. Uzao wa tumbo lake. Waingie vizuri.
Upande upige kwanza upande huu.
Tumbo lako.
Uzao wa tumbo lako na ubariki. Uzao wa tumbo lako na ubariki. Uzao wa tumbo lako na ubariki. Kila mtoto asiyeeleweka, ninaamuru nguvu ya Bwana aeleweke. Mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus.
Aeleweke kwa jina la Yesu. Sema Yesu nisaidie. Nyosha mikono juu, sema Yesu nisaidie. Nisaidie ndoa yangu. Nisaidie hatima yangu. Nisaidie mahusiano yangu. Saidia uchumi wangu. Saidia kesho yangu. Saidia afya yangu. Kwa jina
La Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila zuio kwenye ulimwengu wa roho lililowekwa ili nisivuke, kila mstari uliochorwa kwenye familia yangu ya kwamba tutavuka leo, na uvuka kwa imani, na uvuka kwa imani, na ufuta huo mstari, na ufuta huo mstari, na ufuta huo mstari. Kila roho ya mipaka, kila roho ya kucheleweshwa, kwa jina la Yesu ninaikataa, ninaikataa, ninaikataa kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Naikataa hiyo roho, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ewe roho, nakukataa, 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 nakukataa. Ewe roho, nakukataa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ewe roho, nakukataa, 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 nakukataa popote ulipokaa kwenye maisha yangu, na kuamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Achilia, achilia maisha yangu, maisha yangu yaachiliwe sasa, yaachiliwe sasa, yaachiliwe sasa, yaachiliwe sasa, yaachiliwe sasa, yaachiliwe sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naita moto, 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 moto wa Bwana, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, achia, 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 achia. Nyosha vizuri mikono yako. Kuna watu Yesu anawatoa, kuna watu Yesu anawafungua, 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 kuna watu Yesu anawafungua. Anakutoa kwenye nguvu za kucheleweshwa. Umecheleweshwa sana, umekaa sana mahali hapo, umezungushwa sana, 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 umezungushwa sana. Kuna mtu hapo, mfungulie. Umezungushwa sana, Baraka, sikiliza. Kuna mtu hapo, rababababababa rikatakarababababa rimakataramandorobosaka na yako kinazuia maisha yako, kimebeba maisha yako, kimefunga maisha yako. Leo nakiapisha, leo nakiapisha, leo nakiapisha, leo nakiapisha. Hizo roho zote zinatoka, hizo roho zote zinatoka, hizo roho zote zinatoka, hizo roho zote zinatoka.
Pepo inapiga mizimu, inapiga laana, inapiga vifungo, inapita. Roho ya Bwana inapita, moto unapita. Hapa ulipo unakombolewa. Roho ya mikosi, roho ya kukataliwa, roho ya kutokuolewa, roho ya kutokusikia. Nauona moto, nauona moto, nauona moto, nauona moto, moto unapita, moto unapita. Enyi majini, enyi mapepo, enyi mizimu, inachoma moto, inachoma moto. Fire, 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 fire. Kamata huyo, lete huyo, lete huyo, doto uko wapi? Rababababababababa, rabababababababa. Naita moto, moto unapita. Pepo linalobaki, hakuna pepo linalobaki. Francis kwa makini, hakuna pepo linalobaki, hakuna pepo linalobaki. Waliokufunga asubuhi na kufungua mchana kweupe, waliokufunga njia panda na kufungua leo. Kama kuna watu wanataka kuingia wafungulie, kama kuna watu wanataka kuingia wafungulie, wafungulie. Rababababababa, moto juu ya moto, moto juu ya moto, moto juu ya moto. Halitabaki pepo, halitabaki pepo. Unafunguka, unafunguka. Kuna binti mahali hapa umekamatwa, nyota yako imedhoofishwa, nyota yako imedhoofishwa. Ulitakiwa uwe na ndoa, lakini wanakuja na kukuacha. Hilo ni pepo, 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 hilo ni pepo. Nakamata pepo, nakamata pepo, nakamata pepo. Nyota ya ndoa iliyoibiwa, nyota ya ndoa iliyoibiwa, nyota ya ndoa iliyoibiwa, nyota ya ndoa iliyoibiwa, nyota ya ndoa iliyoibiwa. Kamata huyo anaharibu video, kamata huyo. Na ikamata kama anasumbua, funga kamba kwa jina la Yesu. Na ikamata, na ikamata roho za kuchanganyikiwa, roho za mikosi, roho za laana, roho za kurogezwa, uchawi wote, uchawi wa njia panda, uchawi wa kafara, uchawi wowote ule unapigwa, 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 unapigwa. Anayeteswa na mizimu, hiyo mizimu inachomoka, hiyo mizimu inachomoka, hizo roho za ukoo zinachomoka. Toka, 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 toka. Moto unawaka, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto juu ya moto, washa moto, ita moto, ita moto, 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 moto. Uliyeibiwa mali zako, usiyemiliki, usiyefanikiwa, Yesu anakutoa, kutoa. Yesu anakufungua, Yesu anakufungua, Yesu anakufungua. Umeishi bila matumaini, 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 matumaini. Narejesha amani, narejesha furaha. Uliye mgonjwa kwenye viungo, unayeuma mgongo, unayeuma magonjwa, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, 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 uzima. Unapona kansa, pona kisukari, pona presha, pona ukimwi, pona, pona, pona kichwa, pona migongo, pona pingili, pona tumbo. Usiyezaa, nasema kwa jina la Yesu, walichoweka kwenye tumbo lako, wanaokula watoto wako, waliofunga watoto wako, napiga kwa jina la Yesu, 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 napiga kwa jina la Yesu. Moto juu ya moto, moto juu ya moto, moto juu ya moto, moto juu ya moto, moto juu ya moto. Fire, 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 fire. Moto, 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 toka, toka, roho ya kuchanganyikiwa, moto kwa jina la Yesu. Rabababababababasa, rababababababasa, rimakatayanda, rimakatayanda, rimakatayanda. Yesu anaanza kufungua, Yesu anaanza kufungua. Kuna operation inapita, Roho Mtakatifu anakufuata hapo, malaika wanakufuata hapo. Yakatakatakata yaka ya rababababababa rababababasa fire. Unafuatwa hapo, unafuatwa hapo. Waliokufunga wanakufungua leo, nakufungua leo, nakufungua leo, leo nakufungua leo, nakufungua. Walifunga maisha yako, leo yanafunguliwa. Walifunga maisha yako, leo yanafunguliwa. Leo yanafunguliwa, leo yanafunguliwa, leo yanafunguliwa, leo yanafunguliwa, leo Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, unafunguka, unafunguka, unafunguka. Nasema funguka, funguka, funguka. Wamekuweka kwenye makaburi, leo tunakutoa. Wamekuweka njia panda, leo tunakutoa. Nasema unatoka. Kuna kitu kinaunga mifupa yako, iunge mifupa yako, iunge mifupa ile, iunge, iunge kwenye mkono, iunge kwenye miguu, iunge kwenye magoti, iunge. My fire. Ya. Malaika wa uponyaji wameshuka, malaika wa majibu wameshuka. Endelea kumshukuru Mungu hapo. Naona malaika wanashuka, naona malaika wanashuka, wanaleta kazi, wanaleta ndoa, wanaleta wanaume, wanaleta wanawake, wanaleta watoto, wanaleta biashara, wanaleta mitaji, wanaleta malaika wa uponyaji, malaika wa uzima, malaika wa uzima, malaika wa uzima, wanashuka, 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 wanashuka. Waliokuonea wanaonewa wao, waliokuonea wanaonewa wao. Fransa una macho, wanaonewa wao, wanaonewa wao, wanapigwa wao. Yesu anakutoa, Yesu anakutoa. Walipotia, nasema unatoka, nasema unatoka. Naona moto Bwana, naona moto wa Mtakatifu unashuka, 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 unashuka. Yaka unayeweza kuomba omba, mwambie Yesu akufungue. Mama, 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 malaika wanashuka, malaika wanashuka, malaika wameshuka, malaika wameshuka, malaika wameshuka, malaika wameshuka, malaika wameshuka, malaika wameshuka, malaika wameshuka. Pokea muujiza wako, pokea hitaji la mahitaji. Bwana anasema unapokea, Bwana anasema amekuja, Yesu anasema amekuja. Bwana wa majeshi amekusikia, Bwana wa majeshi amekusikia, amesikia kilio chako, amesikia kung'ang'ana kwako, amesikia, amesikia. Ora baba baba baba, funga hata mikono huyo, funga mikono, funga na mikono huyo, ndio wako huyo, funga. Riba baba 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 baba, riba baba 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 baba. Shetani anaaibishwa, shetani anaangushwa, shetani anapigwa, shetani anapigwa, shetani anapigwa, shetani anapigwa, shetani anapigwa, shetani anapigwa, shetani anapigwa. Kukamata usiku na kufungua mchana, walikutenga usiku. Ba, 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 ba. Yeah! Paza sauti yako. Bwana anashuka mahali hapa. Yesu alisema ameweka agano na sisi, nasi Bwana anatutetea. Yesu anakutetea waliokuaibisha, waliokucheka, waliokusema mabaya. Yesu anakwenda kukushika mkono. Yesu anakwenda kukuvusha. Yesu anakwenda kukuvusha. Kuna watu watakuona, watakuona. Walisema utaaibika. Hiyo aibu naifuta, hiyo aibu naifuta, hiyo aibu naifuta, hiyo aibu naifuta, hiyo aibu naifuta. Wanaokuwazia mabaya nyumba yako, mabaya yanaondolewa ndani ya hema yako, mabaya yanaondolewa kwenye maisha yako. Yesu anaondoa kila aina ya mabaya. Yesu anaondoa hiyo roho ya aibu. Umevikwa aibu, watu wanakusema mabaya, aibu inakuotea, aibu hiyo aibu inaondoka, hiyo aibu inaondoka. Jina la Yesu, umezuiliwa leo, Yesu anakuchukua.
Parababa. Shakataka parababa. Rikataka parabakaitabo. Rimakatara baba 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 baba.
Rikababosa rabosa rika fire fire moto,
Mwache, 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 mwache huyo. Mwache, mwache, mwambie mwache, mwache, mwambie mwache. Mwambie mwache. Ripa papa papa, chukua tu mtoto mwache huyo. Ripa kapa kata parabaka tarabakaita. Rikata kamayanda makaitaya. Rimakata yanda rabakaitabo. Rikata kayanda rabakaita. Roho zote zinapigwa. Roho zote zinapigwa. Roho zote zinapigwa kwa jina la Yesu.
funguka.
Okay. Chukua sadaka yako, njoo madhabahuni kwa Bwana. Sadaka, sadaka ya ufungulifu.
Ni wakati wa ukombozi. Chukua sadaka yako, njoo upige magoti mbele za Bwana. Anza kumlilia Bwana kwa sadaka yako, kimbia. Wakati tunaendelea kuomba, chukua sadaka yako, njoo mbele, piga magoti kwenye madhabahu ya Bwana, anza kumwita Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba nakuita, mfalme, unapokuja na sadaka unakuja na ombi lako, njoo piga magoti haraka kwa jina la Yesu. Kupiga magoti kama mzee unasimama tu, au msogezee kiti hicho. Ripakatakaparaba rimakatarababababa rimakataraba, msogezee kiti akae. Rimakatarabababa, magoti kuanzia kule, pigeni magoti, anza kusema, anza kusema, anza kusema na hiyo sadaka. Rikatakapa rikatakaparaba rikatakaparaba rikatakaparaba. Paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti. Sema neno, sema neno, sema neno. Piga magoti popote pale, piga magoti madhabahuni. Yesu anafungua, Yesu anafungua, Yesu anafungua, Yesu anafungua, Yesu anafungua, Yesu anafungua, Yesu anafungua. Sema neno, sema neno, sema, sema na sadaka yako. Nini unataka Mungu afanye? Sema, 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 usikae kimya, sema, sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema, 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 sema. Rikataka, rimakataka, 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 rimakatarababa, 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 rimakatarababa. Yesu anakufungua, Yesu anakufungua, Yesu anakufungua, Yesu anakufungua, Yesu anakufungua, Yesu anakufungua. Anaondoa mipango yote ya adui, anaondoa mipango yote ya shetani, anaondoa mipango yote ya kipepo, anaondoa mipango yote ya shetani kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana tembea, Yesu ninakusihi kwa huruma zako Bwana, kwa neema yako Bwana. Yesu anakufungua, Yesu anakufungua, Yesu anakufungua, Yesu anakufungua, Yesu anakufungua, Yesu anakufungua. Anaonekana kwenye maisha yako. Waliokushusha tunawashusha, waliokuonea wanaonewa wao. Malaika wa vita anaingia kazini leo, anaingia kazini sasa, anaingia kazini sasa, anaingia kazini sasa, anaingia kazini sasa. Yesu anakufungua, Yesu anakufungua. Semesha sadaka yako, isemeshe. Sema unachotaka Bwana atende, sema unachotaka Bwana atende, sema unachotaka Bwana atende. Rakatakarababa rimakataya rimakataraba rimakayanda rimasakaya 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 yakataraba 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 yarababababa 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 robosaka. Baba, wang'arisha watoto wako, Baba, watetee watoto wako, Baba, wasaidie watoto wako katika jina la Yesu. Rikataka parabababa rikataka mandoroboseketerebosa rikatakarabababa. Mfupa unga, mfupa unga, mfupa unga, mfupa unga, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, upone, viungo vikae sawa kwa jina la Yesu. Pokea hitaji la moyo wako, pokea hitaji la moyo wako, pokea hitaji la moyo wako, pokea hitaji la moyo wako kwa jina la Yesu. Pokea hitaji la moyo wako, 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 pokea hitaji la moyo wako. Yesu akupe hitaji, Yesu akupe hitaji, Yesu akupe, akujibu. Pokea hitaji la moyo wako, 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 hitaji la moyo wako, hitaji la moyo wako kwa jina la Yesu. Yesu akutakabari, Yesu akuwezeshe, Yesu akupe neema, Yesu akuwezeshe, Yesu akupe kibali kwa jina la Yesu. Pokea baraka, pokea ushindi kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai.
Amen. Toa sadaka yako ndio kwa wastahili kuabudu na kuabudu ura e Mungu wangu na kuabudu e Yesu wastahili sifa zangu na kuabudu uliniumba ni kuabudu na kuabudu e Watoto wako ambao wamekuja siku ya leo, naomba ukaonekane katika maisha yao. Yesu atangulie yote anayetoka mahali hapa aende pamoja naye. Ninawabariki kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jehova ukawatunze na kuwahifadhi, na chochote utakachokifanya kikafanikiwe katika jina la Yesu aliye hai. Pokea baraka na ushindi, pokea neema na kibali kwa
jina la Yesu. Yesu
akufungue kuonekanie
kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Baba, naita ulinzi
na uwezesho katika jina la Yesu. Amen. Bila kuchelewesha muda, unayenisikia uliyeko hapa, tutakuwa na mkesha mkubwa ambao utaanza saa 3 usiku mpaka saa 11. Mkesha huo unakwenda kwa jina la usiku wa miujiza. Unaitwa usiku wa miujiza. Tutakuwa na waimbaji kadhaa. Kuna waimbaji nimewatafuta wako busy, lakini nimewapata baadhi wakiwemo akina Beatrice Mwaipaja na wengine. Tutakuwa mahali hapa kuanzia saa 3, tutamsifu Mungu, lakini usiku huo Mungu anakwenda kutokea waziwazi. Sema amen. Tarehe 28 Ijumaa ya mwisho mwezi huu, lakini tarehe 23 tutakuwa tunamaliza maombi ya siku 21. Ni muhimu sana ukahudhuria tarehe 21, 23 tutakuwa Jumapili, uje na maombi, umeandika maombi yako matatu ambayo unataka Mungu akutendee. Kila siku nawaambia mwaka huu unaanza, niliandika maombi 11, maombi 9 yamejibiwa, bado mawili. Kwa hiyo matatu njoo nayo umeandika, Mungu atakwenda kuonekana kwenye maisha yako tarehe 23. Baada ya kumaliza hayo, naomba niweke mikono juu ya watu mnaokwenda nyumbani mwende, mnaobaki mbaki. Siku zote tunaimba sisi, usiku na mchana tunaimba,